Karibu sana kwenye Sports Update ya BM News. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Hayawi hayawi sasa yameendelea kutimia, ile ndoto ya mashabiki wa wekundu Msimbazi Simba ya muda mrefu kwelikweli kwenda kuipata furaha sasa. Na imani ya kwamba mambo yanaenda kwa mazuri zaidi, huku kila kitu kikiendelea kuwa sawa kwa upande wa uongozi wa klabu ya Simba ukiendelea kufanya vile ambavyo wanavyohitajika kufanya kulingana na kwenda kuboresha kikosi chao cha Simba. Na siku za hivi karibuni wamekuwa na ile tabia ya kuwashukuru wachezaji ambao waliweza kuitumikia klabu hiyo ya Simba. Wamesha kuweza kuwaacha mpaka hivi sasa takriban ya wachezaji wa nne, lakini bado inaendelea ile taratibu ya kuwashukuru wachezaji na kuwapa thank you katika klabu hiyo ya Simba. Mambo yanaendelea kwa mazuri zaidi. Jana majira ya saa 1 usiku Simba waliweza kumtangaza Lameck Lawi kuwa mchezaji wao wa wekundu Msimbazi Simba kwenda kuitumikia klabu hiyo ya Simba msimu wa 24 msimu wa 25. Leo asubuhi waliweza kuweka jumbe mbalimbali kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii. Wamesema kwamba mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi. Ni mchezaji gani huyo ama ni kocha mpya? Sasa mambo yameendelea kuwa mazuri zaidi kwa upande wa klabu hiyo ya Simba. Florent Ibenge, raia wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ameweza kutangazwa na klabu hiyo ya Simba kwenda kuitumikia klabu hiyo ya Simba msimu unaofuata 24 25. Hii imekuwa ni ndoto ya mashabiki wengi wa Simba, walikuwa wanatamani huduma ya Florent Ibenge kwenda kuifundisha klabu yao ya Simba. Sasa mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi. Ile ndoto ambayo mashabiki wa Simba waliokuwa wakiiota siku zote, sasa mambo yameenda kutimia, inakuwa sio ndoto tena. Hilo jambo limekuwa rasmi sasa kwa upande wa uongozi wa Simba. Wameweza kumtangaza Florent Ibenge, raia wa Demokrasia ya Kongo pale nchini Kinshasa, Kongo, na mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi. Ibenge ni mwenye umri wa miaka 47, raia wa Kongo, lakini pia tu mbali na hivyo ameshawahi kuihudumia klabu mbalimbali za Afrika ya Kaskazini pamoja na Afrika ya Magharibi. Ni kocha ambaye mwenye uzoefu wa soka barani Afrika na ni miongoni mwa makocha ambaye wana historia kubwa kweli kweli barani Afrika kutokana na ubora wake kuwaamini haswa wachezaji wenye rangi nyeusi, kwa maana kwamba Ibenge ni mwenye muumini mkubwa sana wa kuwaamini maniga ama wachezaji weusi ama wenye rangi nyeusi. Yeye anaamini kwamba wachezaji wa aina hiyo wanakuwa ni wachezaji wa kasi kweli kweli, wachezaji wa kasi kweli kweli. Hii labda huenda ikategemea na yeye mwenyewe rangi yake ni nyeusi, huenda ikawa hiyo ikawa ni sababu mojawapo, lakini yeye ana imani sana na wachezaji weusi kutokana na ubora, kutokana na kazi ambayo wanazozifanya katika pitch ama katika viwanja mbalimbali. Hili jambo limeenda kuwa sasa furaha kwa upande wa mashabiki wa Simba na imani ya kwamba Simba inaenda kuwa bora zaidi msimu huu msimu unaofuata, kwa maana kwamba kila idara mambo yanaendelea kuwa shwari zaidi. Uongozi wa Simba unaendelea kuboresha kikosi, na wenyewe wanasema kwamba msimu huu watatueleza nini ambacho tulizoweza kuzipoteza mataji matatu ya msimu uliopita, msimu wa 2021, 22, 23, 24 na 24, 25, na msimu unaofuata ni msimu wa 24 25. Huo ni msimu ambao Simba wanahitaji kwenda kurudisha yale makali ambayo waliokuwa wakiyatumikia. Sasa mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi. Jana tumeona kwa upande wa Simba wameenda kumtangaza Lameck Lawi, ni mchezaji mwenye ubora zaidi, ni mchezaji mwenye kasi zaidi eneo la beki pale anacheza nambari 4, kwa maana kwamba wanaenda kuunganisha ile chemistry kati ya yeye Lameck Lawi pamoja na Che Malone Fondoh, kwa maana kwamba yeye atasimama kama namba 4, lakini huku Che Malone Fondoh yeye atasimama kama namba 5. Kwa nini? Uongozi wa Simba naye pia uliweza kumwaga Kennedy Juma Wilson. Huyu ni mchezaji ambaye aliyekuwa akitumikia klabu hiyo ya Simba, bali tuna kuitumikia klabu hiyo ya Simba alikuwa akicheza na Fondoh Che Malone, kwa maana kwamba sasa zamu hiyo inaenda kuchukuliwa na Lameck Lawi. Lakini pia ukiachana hilo, Henock Inonga Baka yuko mbioni kuondoka kwenye klabu hiyo ya Simba, na mpaka hivi sasa ninavyozungumza Inonga ameshaweza kuwasili kule nchini Morocco, kwa maana kwamba kwenda kutazama changamoto nyingine kwa klabu hiyo ambayo FAR Rabat ambaye kiongozwa na Nasreddine Nabi. Kwa hiyo mambo yakiendelea kuwa mazuri zaidi. Sababu hizo Simba wakaamua sasa kumleta Lameck Lawi, kwa maana kwamba aende kuunganisha ile nguvu, aende kuunganisha ile chemistry kati ya Lameck Lawi pamoja na Che Malone Fondoh. Lakini kubwa kuliko ni kuhusiana kwa usajili wa kocha mwenye historia kubwa barani Afrika. Ni kocha ambaye ana dira kubwa kweli kweli. Ni kocha ambaye akienda kukifundisha kikosi chochote basi nina imani ya kwamba una uhakika wa kufika fainali michuano ya CAF, lakini tu mbali tuna kufika fainali na inawezekana pia ukachukua taji hilo tu. Sababu ni kwenda kumkamilishia yale mahitaji yote ambayo yeye anayo yahitaji kwenye ufundishaji wake. Sababu ya kwanza ni kwenda kumtimizia kwa wachezaji yeye anaowahitaji, lakini taarifa za chini ya kapeti zinaeleza kwamba kwa wachezaji wote ambao walioweza kusajiliwa na klabu ya Simba mpaka hivi sasa ni sababu kubwa ambayo yeye mwenyewe binafsi aliwahitaji wachezaji wenye kaliba ya wachezaji ambao walioweza kuchaguliwa, kwa maana kwamba Lameck Lawi ni pendekezo la kocha mwenyewe Ibenge, lakini pia tu Joshua Mutale ni pendekezo la kocha mwenyewe, na pia Elia Mpanzu raia wa Kongo kutokea pale AS Vita ni pendekezo la kocha mwenyewe. Na ukumbuke ya kwamba Ibenge alishawahi kuifundisha klabu ya AS Vita kutoka pale nchini Kongo, la hiyo imekuwa sababu ya yeye kwenda kumchukua mchezaji huyo kirahisi zaidi. Kwa hiyo wachezaji wote walioweza kuchaguliwa ama kusajiliwa na klabu ya Simba, hilo ni pendekezo la kocha mwenyewe. Anahitaji wachezaji wa aina gani, na wachezaji hao hao ambao yeye aliyoweza kuwahitaji kwenye kikosi hiko cha Simba. Mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi. Na taarifa zingine kuhusiana na mshambuliaji mpya ambaye siku za hivi karibuni anaenda kujiunga na miamba hiyo ya Afrika ya Mashariki na Kati, si mwingine ni Steven Mukwala ambaye huyu ni raia kutoka pale Afrika ya Kusini, mchezaji ambaye mwenye historia kubwa sana. Ibenge akasema kwamba huyu ni mchezaji ambaye namhitaji kwenda kuitumikia klabu ya Simba, na nina imani ya kwamba kwa ubora aliokuwa nao Steven Mukwala na mimi profaili yangu ya ukocha, na hakika kabisa mambo yanaenda kuwa mazuri zaidi kwenye benchi la ufundi. Lakini pia taratibu zingine, Simba wako mbioni kutaka kumbakisha kocha Juma Ramadhani Mgunda, ingawa Coastal Union nao pia wanamhitaji Mgunda aende kusimama kwenye benchi la ufundi kuelekea michuano hiyo ya CAF. Simba watakuwa na maamuzi gani? Simba watahitaji kufanya nini kwenda kumbakisha Mgunda ili aendelee kusaidiana na Florent Ibenge? Ni swala la kusubiri, ni swala ambalo linahitaji mjadala mkubwa kweli kweli. Simba wameshaona faida ya kuwa na kocha mzawa, kwa maana kwamba hata kama Ibenge atakuwepo pale, lakini kocha mzawa msaidizi atakuwa mzawa, kwa maana kwamba wachezaji watakuwa wako huru kwa upande mzima wa kuzungumza lugha ya Kiswahili na kufahamishana mambo mbalimbali katika uwanja wa mashindano ama uwanja wa mechi. Kwa hiyo hilo swala mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi kwa upande wa klabu hiyo ya Simba. Nini ambacho kitakachoenda kutokea siku za hivi karibuni? Simba na imani kwamba wanaenda kukitengeneza kikosi bora kweli kweli. Baadhi ya wachambuzi nchini Tanzania wameweza kutoa maoni yao kulingana na hizi sajili ambazo Simba kwa hivi sasa wanazoweza kuzifanya. Salama Ngale, mchambuzi kutoka Azam TV, amesema kwamba kwa sajili hizi ambazo Mo Dewji pamoja na safu yake bodi ya Wakurugenzi wajumbe wanaoweza kuwasajili. Naona kabisa Simba analihitaji taji hili la msimu unaofuata. Jemedari Saidi kutoka pale EFM na TVE amesema kwamba wachezaji sajili hizi ambazo Simba wanazozifanya na hakika kabisa kipo kitu ambacho Mo Dewji anachokihitaji. Huenda ikawa anataka kurudisha makali yote ambayo Simba walioweza kuyapoteza misimu mitatu mfululizo, na ukumbuke kwamba hili kombe la shirikisho barani Afrika huenda ikawa Simba safari hii analihitaji kweli kweli. Msimu uliopita Simba alipoingia kombe la shirikisho alitolewa na Orlando Pirates pale pale Afrika ya Kusini. Kwa hiyo sasa anahitaji kwenda kufanya vizuri katika taji hilo la kombe la shirikisho kama vile ambavyo alivyofanya Dar es Salaam Young Africa ni kufika hatua ya fainali michuano hiyo ya shirikisho. Sasa Simba yeye anahitaji kwenda kufanya vizuri zaidi kwenye taji hilo, kwa maana kwamba anahitaji kombe hilo na ndio maana anafanya sajili mbalimbali za wachezaji wenye historia kubwa, wachezaji wenye kasi zaidi, wachezaji wenye profaili kubwa. Lakini tu sajili iliyobaki kwa hivi sasa ni beki wa pembeni ambaye huyu ataenda kusaidiana na Shomari Kapombe. Kama Simba wao watahitaji kumwacha Kapombe, basi nina imani ya kwamba Try B ambaye yeye ndiyo safari ya mwisho sasa kuelekea huko katika klabu hiyo ya Simba. Mambo madogo tu yameenda kusalia ama kubaki kwa mchezaji huyo kutoka pale Cote d'Ivoire kama Ivory Coast na klabu yake ya ASEC Mimosas. Ni mambo madogo tu ambayo Simba waliweza kuyabakisha kwa mchezaji huyo kujiunga na miamba hiyo ya hapa nchini Tanzania. Ibenge imekuwa rasmi sasa, sio story, kwa maana kwamba anaenda kuungana na wachezaji 23 kwenye benchi la ufundi, lakini pia anahitaji huduma makocha wazuri kweli kweli, kocha viungo mwenye ubora zaidi, na mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi. Tusubiri na tungoje kuona hiki ambacho kinachoendelea kwa hivi sasa. Simba wanaenda kutengeneza kikosi kilichokuwa bora zaidi. Simba wanaenda kukifanya kikosi kilichokuwa imara zaidi. Nini ambacho Simba wanaenda kukifanya msimu huu wa 2024 2025? Macho na masikio, tuendelee kusubiri sajili mbalimbali zitakazoenda kushuka ndani ya kikosi hiko cha Wekundu Msimbazi. Simba ni historia kubwa barani Afrika na imani ya kwamba kocha Florent Ibenge atakuwa bora zaidi kwenye kikosi hiko cha wana Lunyasi. Amesema kwamba Aden Rage ni miongoni mwa makocha ambaye ni bora na ni miongoni mwa makocha ambaye ataenda kuisaidia Simba kwa namna moja ama nyingine, kutokana na experience yake, exposure ya kuweza kuifundisha barani virabu mbalimbali barani Afrika. Alishawahi kuifundisha AS Vita kutoka DRC Congo, lakini pia tu mbali na hilo, kutoka pale nchini Congo alienda pale kuifundisha klabu ya RS Berkane nchini Morocco, na pia kuweza kuipa mafanikio makubwa kwelikweli. Kombe la Confederation Cup RS Berkane aliweza kuipata chini ya kocha huyo Florent Ibenge, na imani ya kwamba Ibenge ni miongoni mwa makocha ambaye atakuja kukifanya kikosi cha Simba kuwa bora zaidi, kukifanya kikosi cha Simba kuogopeka na kufanya vizuri msimu wa 24-25. Amewaomba mashabiki wa Simba na wanachama kwa jumla wakae kwa kutulia, kwa maana kwamba mambo mazuri yakiendelea kufanyika ndani ya klabu hiyo ya Simba. Amesema kwamba Mo Dewji mpaka hivi sasa pamoja na bodi ya wakurugenzi wajumbe ambao aliweza kuwateua siku za hivi karibuni, huku ikiongozwa bodi hiyo na Salim Abdallah Try Again Muhene ambaye ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi, ambaye kwa hivi sasa rais wa heshima na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mo Dewji wapo katika mbio ya kuweza kukamilisha baadhi ya sajili. Lakini kwa hivi sasa wiki hii ni wiki ambayo ya kuweza kuwaacha wachezaji ambao wanaoweza kuondoka katika klabu hiyo na kuto kwenda kuwatumia katika msimu mpya wa 24-25. Ilianza kwa John Raphael Bocco, kwa Saido Ntibazonkiza, Shabani Idi Chilunda pamoja na Luis Jose Miquissone. Zamu ya nani hii leo? Ni tusubiri na tungoje kuona Simba watakuja kuwafukuza ama kuwavunja mkataba na wachezaji hao. Jana ilikuwa na sintofahamu kweli kweli kwa Luis Jose Miquissone. Miongoni mwa mashabiki wa Simba na wadau wa soka nchini Tanzania walikuwa wameshindwa kuelewa nini sababu ya Simba kuweza kuachana na Luis Jose Miquissone, kwa sababu moja tu. Luis Jose Miquissone baada ya kujiunga na klabu ya Simba kutokea kule nchini Misri, klabu ya Al Ahly kutoka pale Cairo, ni sababu moja tu, kwa sababu ya fedha ambayo waliokuwa wakimlipa Luis Jose Miquissone ni kiasi Kikubwa cha fedha ambacho alichokuwa akilipwa kwa wiki na kwa mwezi na posho mbalimbali. Na mkataba wa Luis Jose Miquissone kuwa unaeleza kwa maana kwamba endapo Luis Jose Miquissone akiweza kupata goli katika mchezo husika, basi inatakiwa apewe shilingi milioni 100, kwa maana kwamba ni kama bonus. Kwa hiyo mkataba huo Simba wameweza kuvunja, na sababu ilikuwa ni kuhitaji kupunguza idadi ya maelewano katika mkataba huo. Uongozi wa Simba ulisema kwamba tunahitaji huduma yako msimu unaofuata, lakini mbali tu na kuhitaji kupata huduma ya msimu unaofuata, tuna haja ya kwenda kubadilisha vipengele vya mkataba, kwa maana kwamba Simba walihitaji kumbakisha Miquissone, lakini pia mbali tuna kumbakisha, walihitaji pia kuweza kuboresha katika mkataba huo wa Miquissone, kwa maana kwamba wapunguze fedha ambazo walizokuwa wakihaidiana pale mwanzo. Lakini kwa upande wa Miquissone pamoja na jopo lake la uongozi ukiongozwa na meneja mkuu wa Luis Jose Miquissone amesema kwamba hilo swala halitawezekana, kwa maana kwamba kama mtahitaji kupunguza fedha ambayo tuliokuwa tukikubaliana hapo awali, basi haitakuwa na haja ya kuendelea kuitumikia klabu hiyo ya Simba. Ndipo uongozi wa Luis Jose Miquissone kwa kubali kukaa chini na uongozi wa Simba kukubali kuvunja mkataba huo, na moja wakaendelea kufanya mambo mengine wa kadha wa kadha. Hiyo ndio sababu ambayo iliweza kupelekea kwa Luis Jose Miquissone kuweza kuvunja mkataba pamoja na club ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tusubiri na tungoje kuona leo ni zamu ya nani, leo nani ambaye anaenda kuachwa. Lakini wengi mashabiki wa Simba na wadau nchini soka Tanzania wamesema kwamba Pa Omar Jobe huenda ikawa leo hii ikawa zamu yake. Lakini pia nikutajie tu kwa haraka haraka wachezaji ambao wanaohitajika kuondoka hapo kutokana na makubaliano ya awali, kutokana na mikataba yao kuwa na utata pamoja na mchezaji Pa Omar Jobe amekuwa na performance mbaya kweli kweli tangu pale alipoweza kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini tu ukiachana tu na Pa Omar Jobe pamoja na Freddy Michael, wengine wanasema kwamba kuna haja kuondoka, lakini pia wamesema kwamba Freddy Michael hawezi kuondoka kutokana na namba zake za ufungaji na kuisaidia Simba kutoka hatua fulani na kwenda hatua nyingine. Lakini pia wengi wameenda kwa Abdallah Hamis ambaye huyu ni kiungo mkabaji wa klabu ya Simba. Huenda hii leo na yeye pia akawa ni miongoni mwa wachezaji ambao watakaoenda kuachwa katika msimu unaofuata 24-25. Lakini pia Kennedy Juma Wilson kutoka Singida pale, huyu naye pia ni mchezaji wa klabu ya Simba, huenda naye pia akawa kwenye kimoja ya kitabu ambacho kitakachoenda kuachwa siku hii ya leo. Israel Patrick Mwenda naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaenda kuachwa katika kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambao watakaoenda kuto kuitumikia klabu hiyo ya Simba msimu wa 2024-25. Fabrice Luamba Ngoma naye pia kadhalika, huyu alikuwa anahitajika na klabu kutoka kule Saudi Arabia, kwa maana kwamba ataenda kule kuitumikia kwa msimu wa miaka miwili, na Simba mpaka hivi sasa umeshakaa chini pamoja na uongozi wa Fabrice Luamba Ngoma kwa ajili ya kukubaliana kwa kiasi cha fedha ambacho wanachokihitaji klabu hiyo ya Simba. Pamoja na Henock Inonga Baka na pia Simba shakaa chini kukubaliana na klabu ya FAR Rabat kutoka kule nchini Morocco, kwa maana kwamba Simba wameenda kukusanya mpunga mrefu kwelikweli kwa kiasi cha fedha ambacho Simba walichoenda kukivuta kwa upande wa Inonga. Hao ndio wachezaji ambao wanaoenda kuachwa kwa upande wa klabu hiyo ya Simba, kwa maana kwamba Simba wameenda kuwaacha wachezaji ambao ni muhimu kwenye kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Tusubiri na tungoje kuona nani ambaye atakayeenda kufanya vizuri katika msimu huo wa 24-25. Lakini pia kwa uongozi wa klabu ya Simba bado ukiendelea kufanya makubwa kwelikweli kwenye kikosi hiko cha wana Lunyasi, kwani Mo Dewji yupo kazini na huku akiendelea kusajili wachezaji waliokuwa bora zaidi, wachezaji wenye mvuto zaidi, ni wachezaji ambaye wanakuwa wakikipiga kweli kweli. Nafasi moja tu iliyobaki kwa upande wa klabu ya Simba mpaka hivi sasa, uongozi wa Simba vichwa vinawauma kwa kuweza kukamilisha sajili ya Elia Katampi. Huyu ni golikipa nambari 1 kutoka Coastal Union wa Goso Kaya kutoka mkoani Tanga. Mpaka hivi sasa bado uongozi wa Simba wakiendelea kuumiza vichwa kuto kuipata saini ya Katampi. Wengi wanasema kwamba Katampi hawezi kuichezea klabu ya Simba kwani yeye ameshapata ofa kule Kaizer Chiefs kutoka South Africa, lakini hilo linaweza kuwa pia likabadilika kwa siku za hivi karibuni, kwa maana kwamba mkataba wake Katambi yeye anahitaji kiasi cha fedha cha shilingi milioni 300 kwa mwezi, kwa maana kwamba Simba kama wataona fedha ndogo hizo kuzitoa kwa Katambi kwenda kuifanyia huduma klabu hiyo ya Simba, wao Simba ndio watakuja kutoa mwelekezo ama maelekezo ama hatima ya Katambi. Wataenda kumchukua ama kumsajili Katambi kwenda kuitumikia klabu ya Simba kwa kiasi cha fedha cha shilingi milioni 300, ama wao Simba watakiona kiasi kikubwa cha fedha hiko, ndipo wanaweza kwenda kuchukua hatamu ama maamuzi ya kumsajili ama kuto kumsajili. Hii ni BM News TZ, mimi naitwa Mpekuzi. Wachezaji wa kazi kweli kweli. Hii labda huenda ikategemea na yeye mwenyewe rangi yake ni nyeusi, huenda ikawa hiyo ikawa ni sababu mojawapo, lakini yeye ana imani sana na wachezaji weusi kutokana na ubora, kutokana na kazi ambayo wanazozifanya katika pitch ama katika viwanja mbalimbali. Hili jambo limeenda kuwa sasa furaha kwa upande wa mashabiki wa Simba na imani ya kwamba Simba inaenda kuwa bora zaidi msimu huu msimu unaofuata, kwa maana kwamba kila idara mambo yanaendelea kuwa shwari zaidi. Uongozi wa Simba unaendelea kuboresha kikosi na wenyewe wanasema kwamba msimu huu watatueleza nini ambacho tulizoweza kuzipoteza mataji matatu ya msimu uliopita, msimu wa 2021, 22, 23, 24 na 24, 25, na msimu unaofuata ni msimu wa 24, 25. Huo ni msimu ambao Simba wanahitaji kwenda kurudisha yale makali ambayo waliokuwa wakiyatumikia. Sasa mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi. Jana tumeona kwa upande wa Simba wameenda kumtangaza Lameck Lawi, ni mchezaji mwenye ubora zaidi, ni mchezaji mwenye kasi zaidi eneo la beki pale, anacheza nambari 4, kwa maana kwamba wanaenda kuunganisha ile chemistry kati ya yeye Lameck Lawi pamoja na Che Malone Fondoh, kwa maana kwamba yeye atasimama kama namba 4, lakini huku Che Malone Fondoh yeye atasimama kama namba 5. Kwa nini? Uongozi wa Simba naye pia uliweza kumwaga Kennedy Juma Wilson. Huyu ni mchezaji ambaye aliyekuwa akitumikia klabu hiyo ya Simba, bali tuna kuitumikia klabu hiyo ya Simba alikuwa akicheza na Fondoh Che Malone, kwa maana kwamba sasa zamu hiyo inaenda kuchukuliwa na Lameck Lawi. Lakini pia ukiachana hilo, Henock Inonga Baka yuko mbioni kuondoka kwenye klabu hiyo ya Simba, na mpaka hivi sasa ninavyozungumza, Inonga ameshaweza kuwasili kule nchini Morocco, kwa maana kwamba kwenda kutazama changamoto nyingine kwa klabu hiyo ambayo FAR Rabat ambaye kiongozwa na Nasreddine Nabi. Kwa hiyo mambo yakiendelea kuwa mazuri zaidi. Sababu hizo Simba wakaamua sasa kumleta Lameck Lawi, kwa maana kwamba aende kuunganisha ile nguvu, aende kuunganisha ile chemistry kati ya Lameck Lawi pamoja na Che Malone Fondoh. Lakini kubwa kuliko ni kuhusiana kwa usajili wa kocha mwenye historia kubwa barani Afrika. Ni kocha ambaye ana dira kubwa kweli kweli, ni kocha ambaye akienda kukifundisha kikosi chochote basi nina imani ya kwamba una uhakika wa kufika fainali michuano ya CAF. Lakini tu mbali tuna kufika fainali, na inawezekana pia ukachukua taji hilo tu, sababu ni kwenda kumkamilishia yale mahitaji yote ambayo yeye anayo yahitaji kwenye ufundishaji wake. Sababu ya kwanza ni kwenda kumtimizia kwa wachezaji yeye anaowahitaji, lakini taarifa za chini ya kapeti zinaeleza kwamba kwa wachezaji wote ambao walioweza kusajiliwa na klabu ya Simba mpaka hivi sasa ni sababu kubwa ambayo yeye mwenyewe binafsi aliwahitaji wachezaji wenye kaliba ya wachezaji ambao